Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako na tazama Darubini ya Channel 1, kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukiendelea ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi amesema idara ya mahakama ni kiungo hafifu katika vita dhidi ya uhalifu. Matiangi amekosoa idara ya mahakama kwa kukatiza juhudi za vitengo vya upelelezi za kuwashtaki washukiwa wa uhalifu. Waziri Matiangi alisema hayo kwenye kongamano la kutathmini hali ya uhalifu lililoandaliwa jijini Nairobi, ambapo ilibainika kuwa ufisadi, ugaidi na malumbano ya kifamilia ndiyo masuala makuu yanayokabili taifa hili.
Idara ya mahakama imetuhumiwa kwa kuwaachilia huru wanasiasa ambao wamekuwa na mazoea ya kuvuruga amani hapa nchini. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi amesema ulegevu wa idara ya mahakama unatatiza juhudi za maafisa wa usalama za kutokomeza visa vya uhalifu hapa nchini.
We arrest these people, we take them before a magistrate, the DPP arrives there, and they are promptly released on 20,000 shillings bond. The case will be mentioned in November. And then the first hearing date is 2nd of February 2022. Then the next hearing is September 2022. And we keep doing that yo-yo, and that is why these fellows will go in there, they are released, they will go to slap more people.
Matiangi ametuhumu idara ya mahakama kwa kukosa kushughulikia ipasavyo kesi kadhaa za uhalifu ambazo baadhi yao ni za uhalifu uliotekelezwa kwenye ghasia za uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Some people were involved in violence, in criminals during the 2017 general elections. The cases have not been heard to date. We are facing another election next year.
It discourages us as National Police Service when we arrest and apprehend an offender, and only to see when we arraign before court, he only pays a bail, and maybe we never see the follow-up of that case.
Wakati huo huo, serikali imesema ufisadi, malumbano ya wapenzi, ugaidi na ulinzi wa familia wakati huu wa janga la COVID-19 ndio masuala makuu yanayohitajika kushughulikiwa.
For us in the security sector, we will do our part, and that's why I said Safari is going to be different. We will act. When these things come up, we are beyond talking, we will do our part. But please, let others also do theirs, because if they did, we'll be fine.
Serikali imesema itaendelea kushirikiana na wadau katika kuwashtaki wahusika.
We will go the way you advise us, because you will not go wrong when you are evidence-led and evidence-driven. So, my colleagues from the academy who are here, your research is not going to gather dust.
Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.